Glorify the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamtukuza Mungu aliye hai,
We glorify the living God.
tunamuinua Mungu aliye hai.
We lift him high.
Peke yake ni Mungu jioni ya leo.
For him only is the God.
Inua mikono yako juu.
Raise your hand up.
Tuko hapa kwenye madhabahu hii,
We are here before the altar.
tunaungana na wengine kupitia mtandao wa Facebook
We are directly joined with others through social medias
na wengine kupitia mtandao wa YouTube,
and others through YouTube
wako kupitia CD,
and through CDs, through DVDs.
kupitia DVD. Tunaungana jioni leo pamoja
We are connecting ourselves with others in this particular service.
kwenye ibada ya hapa. Sema nami maneno haya.
Speak after me the following words.
Sema: Mungu uliye hai,
Say, the living God,
katika damu ya Yesu
through the holy blood of Jesus,
ninasogea madhabahuni pako
I step before your altar in this evening.
jioni ya leo. Ipo damu ya Yesu inenayo mema,
There is the blood of Jesus, which speaks good.
inene mema kwa ajili yangu
Let it speak good for me in this evening.
jioni ya leo. Ee Mungu uliye hai, jioni ya leo iwe ni siku ya muujiza wangu.
Oh, the living God, in this evening, let it be a miracle day for me.
Fungua masikio yangu ya ndani, fungua macho yangu ya ndani, nikusikie, nielewe, ili nivuke utukufu mwingine.
Open my inner ears. Open my inner eyes. So as I hear you, I understand. So as I can step the other glory through the blood of Jesus, I am ready to meet with your presence through the word and prayers, through the Jesus name.
Katika damu ya Yesu niko tayari Mungu kukutana na uwepo wako katika neno na katika maombi, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tukae, tukae.
Get seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunamshukuru Mungu wetu aliye hai,
We are thankful the living God
alitusaidia asubuhi ya leo
who has helped us in the morning through this morning service.
katika huduma ya ibada. Tulimwona Mungu akitusaidia
We have seen God helping us.
na kukaribisha mahali ulipo
I'd like to invite you wherever you are, through social medias, through Facebook, through YouTube,
kupitia mitandao ya kijamii, kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia Instagram, na kukaribisha mahali ulipo, lakini unafuatilia pia kupitia DVD.
through Instagram account. I'd like to invite you wherever you are. I know you follow us through DVD as well.
Mungu yuko mahali popote.
God is everywhere.
Kiunganisho chetu ni imani, ni imani, ni imani.
Our joint is faith. Is faith. Is faith.
Amini Mungu aliyeko hapa atakuhudumia mahali ulipo pia, kwa damu ya Yesu.
Believe God who is here will save you wherever you are as well, through the blood of Jesus.
Mahali ambapo umeshindwa, Mungu anasubiri hiyo nafasi.
Where you have failed, God is waiting for that chance.
Unaposhindwa ndipo Mungu anapoanza.
Once you fail, is where God starts.
Unapokata tamaa ndipo Mungu amefanya njia kwa ajili yako, ndipo kuna njia kwa ajili yako.
Once you get discouragement, there is where God makes a way for you. There is where there is a way for you.
Twende pamoja jioni ya leo.
Let's go together this evening.
Tuko hapa kwa ajili ya kongamano la maombi
We are here for the purpose of conference of prayers,
la kimataifa.
the International Conference Prayers.
Ninaitwa Harrison Mathias Mzava.
My name is Harrison Mathias Mzava.
Mungu ameniita kama mwalimu
God has called me as a teacher,
na nitakuwa mwalimu siku zote.
and I'll be forever a teacher.
Amenipa neema maombi pia,
He has given, anoint me a grace of prayer,
ameviweka ndani yangu.
which he has put in me.
Acha jioni leo Mungu akuhudumie kupitia mimi mtumishi wake.
Let in this evening God save you through I.
Ujumbe tunasema
Our message says,
umuhimu wa kuitumia damu ya Yesu
the importance of application of blood of Jesus
katika uchumi wa siku za mwisho.
in the economy of end of times.
Nitarudia tena, umuhimu wa kuitumia damu ya Yesu
I repeat, the importance of application of blood of Jesus
katika uchumi wa siku za mwisho.
in the economy of end of times.
Damu ya Yesu tunaitumia sana
Blood of Jesus we are mostly using in sanctifying ourselves in sin, in redemption.
katika kuoshwa dhambi, katika kukombolewa. Lakini damu ya Yesu ndani yake kuna vitu vingi.
But the blood of Jesus, within there are so many things.
Acha kwenye kongamano hili Mungu atufungue macho ya ndani,
Let this conference, God open our inner eyes,
tuone damu ya Yesu kwa mapana.
so as we can see the blood of Jesus in a widened,
Neno la Mungu
the word of God
Tunalosimama nalo kwenye wiki hii,
which we stand with it in this week,
Ibrania 9:11 hadi 15.
It comes from the book of Hebrews 9, verse 11 to 15.
Naomba nisaidie kusoma hapo.
Someone to help, please.
Kitabu cha Waebrania 9:11 hadi 15. Neno la Mungu linasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Amen.
Amen.
The Bible says in Hebrews 9, verse 11 to 15, Christ came as the high priest of the good things that we are now here. He also went into much better tent that was not made by humans and that does not belong to his world. Then Christ went once for all into the most holy place and freed us from sin forever. He did this by offering his own blood instead of the blood of goats and bulls. According to the law of Moses, those people who became unclean are not fit to worship God. Yet they will be considered clean if they are sprinkled with the blood of goats and bulls and with the ashes of a sacrificed calf. But Christ was sinless, and he offered himself as an eternal and a spiritual sacrifice to God. That's why his blood is much more powerful and makes our consciences clear. Now we can serve the living God and no longer do things that lead to death.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tutazungumza sana habari ya damu ya Yesu wiki hii.
We shall have a lot of time to speak on the blood of Jesus in this week.
Hapa tumeona nguvu ya damu mbili.
Here is where you have seen the power of two bloods.
Iko damu ya wanyama iliyofanya kazi ya Agano la Kale,
There's the blood of animals which work in the Old Testament.
na Biblia inasema ikiwa damu za wanyama ziliweza kutakasa,
In the Bible says, if the blood of animals were able to sanctify,
si zaidi sana damu ya Yesu?
is it not more for the blood of Jesus?
Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu kuliko damu zote.
So there is power in the blood of Jesus than all bloods.
Iko nguvu kwenye agano la damu ya Yesu
There is a power in the covenant of the blood of Jesus than any agreement or covenant.
kuliko maagano yote. Biblia inasema Yesu ni mjumbe wa agano jipya.
The Bible says that Jesus is a member of the New Testament.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Ibrania 9:22.
The book of Bible, Hebrews 9,
Tusome hapo.
9:22.
9:22.
Waebrania 9 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Amen.
The Lord says that almost everything must be sprinkled with the blood, and no sins can be forgiven unless blood is offered.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye agano la kale walijua kuitumia damu vizuri za wanyama.
In the Old Covenant, they knew how to use properly blood of animals.
Biblia inasema pasipo damu
And the Bible says, without blood,
hakuna ondoleo.
there is no exemption.
Mungu alipotaka kuja kutukomboa,
Once God wanted to redeem us,
alimtoa mwanawe wa pekee
he offered his own son so as we can be saved.
ili atukomboe, akomboe roho zetu,
He saved, so as he saves our spirits,
akomboe miili yetu,
Saves our bodies or flesh,
Akomboe na uchumi wetu.
as well as our economy.
Agano la Kale asema karibu vitu vyote vilisafishwa kwa damu.
So the Old Testament says everything was sprinkled with the blood.
Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya.
The Old Testament is the shadow of the New Testament.
Ikiwa kule walifanya hivyo, basi na upande huu damu ya Yesu inatakiwa ifanye kazi pana zaidi ya kutusafisha tu dhambi.
Because as how they did in the Old Testament, this means even the New Testament, there is the same thing which we can do also.
Kitabu kile cha Kolosai 1:19 hadi 20.
The book of Colossians,
1:19 hadi 20.
Wakolosai
1:19 20.
1:19 hadi 20, neno la Mungu linasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Colossians chapter 1, 19, 20. God himself was pleased to live fully in his Son, and God was pleased for him to make peace by sacrificing his blood on the cross, so that all beings in heaven and on earth would be brought back to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaona mapana hapa ya damu ya Yesu.
We have seen the widened way of blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu akavipatanisha vyote na nafsi ya Mungu.
Through the blood of Jesus, he joined all the things with the God himself.
Anasema ikiwa ni vitu viliko juu ya nchi
And everything which is above the country or heaven,
au katika mbingu, akavipatanisha na Mungu.
he joined them direct to God.
Kwa hiyo hapa tunaona damu ya Yesu ina kazi pana zaidi.
Therefore, here we can see how the blood of Jesus has a widened way.
Kuna vitu viko juu ya ardhi vimeharibiwa na dhambi, vimeharibiwa na uovu.
There are things which are on earth, they are destroyed with sins. They are destroyed by evil.
Kazi ya damu ya Yesu
The work of the blood of Jesus
ni kuvikomboa na hivyo vitu
is to redeem or saving,
ili sisi watakatifu
so as we as the saints, so as we can use them for the glory of the living God.
ili tuvitumie kwa utukufu wa Mungu aliye hai, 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 kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
For the glory of the living God. For the glory of the living God. For the glory of the living God. For the glory of the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Ninapofika mahali hapa nasikia kumwadhimisha Mungu.
Once I reach here, I feel like glorifying the Lord.
Yako maarifa mapana kupitia damu ya Yesu, na tukiweza kuitumia vizuri,
There is a lot of knowledge through blood of Jesus. And if we will be in the good position of using it well,
kuna neema pana ndani yake.
there is a great grace within.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Sasa kwa nini damu ya Yesu inaingia kwenye mfumo wa kutakasa vitu vyote?
So why the blood of Jesus enters into the system of sanctifying all things?
Makosa ya Adamu
The Adam's is fall in the Eden Garden,
kwenye bustani ya Edeni iliachilia mfumo mpya wa dhambi.
it released the new way of sins.
Ufalme wa Mungu ulishuka pale
The heaven kingdom, if the heaven kingdom went there
kupitia Adamu.
through Adam,
Mungu akamwambia ukatawale vitu vyote,
God told him, go and rule everything.
ukatawale vitu vyote.
Rule everything.
Lakini baada ya makosa
But after the mistake,
ufalme wa Mungu uliondoka.
the heaven kingdom disappeared.
Baada ya Yesu kuja, mahubiri ya kwanza
After the coming of Jesus, the first preachings,
akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
he said, repent because the heaven kingdom is near.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
The heaven kingdom is near.
Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kwamba kilichopotea kwenye bustani ya Edeni
So the God's purpose is that that which was lost in the Eden Garden,
kirudi tena kwetu.
the one which has been lost in the Eden Garden, to get back into us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu kile cha Hagai 2:8-9.
In the book of Haggai 2, verse 9.
Tulipita asubuhi, lakini wale ambao hawakuwepo nao wapate faida, wapate msingi mzuri zaidi.
Hagai 2:8-9, neno la Mungu linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Amen.
Amen. The Bible says that money is the property of the Lord, and gold belongs to him.
Kwa nini Mungu anajitambulisha kwa picha hii?
Why God introduces himself through that picture?
Anasema fedha ni mali yangu
He says that money is my property and gold is my property.
na dhahabu ni mali yangu, kwa sababu watakatifu wana manung'uniko kwa Mungu aliye hai.
Because the saints has a lot of lamentation to the living God.
Wanasema wasiomcha Mungu ndio wanaofanikiwa zaidi.
They do say the sinners are prospering than the saints.
Sasa Mungu anajitambulisha kwa kanisa,
But God is introducing himself to the church that money belongs to him.
fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu.
Gold is the property of the Lord.
Anataka turithishe, tufanikiwe mchini, tufanikiwe mashambani,
He needs to satisfy us. So as we prosper in town and bushes, we get prosperity in offices and all over the world.
tufanikiwe katika ofisi na maeneo yote. Na anasema utukufu wa mwisho nyumba yake
And he says the last glory of his temple
ni mkubwa kuliko utukufu wa kwanza.
will be greater than the former one.
Kwa nini?
Why?
Ujumbe wetu unasema nyakati za mwisho.
Our message says end of times.
Majira ambayo tunayo ni majira siku za mwisho.
The season which we are as a season of end of times.
Toka siku ya Pentekoste unabii wa Yoeli ulitimia.
Since the Pentecost day, the prophecy
Yoeli
of Joel was fulfilled.
ulitimia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa tupo nyakati za mwisho ni za hatari, zina mambo mengi magumu.
So we are in the end of times. They are dangerous. They have a lot of difficult things.
Mungu anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kwenye masuala ya kiuchumi.
But the Lord says the lasting glory of his temple will be greater in economic matters.
Mungu anasema eneo la uchumi.
God speaks on the area of economy.
Lakini kanisa tunafuata sana eneo la huduma nje ya uchumi.
But the church, we do follow most
Nje ya uchumi.
out of economy.
Uchumi ukiyumba na huduma inayumba.
If you get economical shaking, even your ministry is shaking.
Kanisa linapita kwenye dhiki ngumu
The church passes into difficulties
kwa sababu ya changamoto ya uchumi.
because of economic aspect.
Lakini Mungu alishasema kabla,
But God says before,
utukufu wa mwisho nyumba yake
the last glory of his temple
utakuwa ni mkubwa kuliko la kwanza.
will be greater than the former one.
Anasema mahali hapa nitawapa amani.
He says that he will provide peace in that place.
Kesi yake ya uchumi, Yesu ana majibu yake.
Your economic case, God, Jesus has got answers.
Kesi ya kazi yako, Yesu ana majibu.
Your work cases, God has got answers.
Na kwenye kongamano hili atakupa amani, kwa sababu unapata upenyo,
And through this conference, God will provide peace. Because you'll get a breakthrough.
unapata upenyo, unapata upenyo, unapata upenyo.
You get a breakthrough. You get a breakthrough. You get a breakthrough.
Mtu aliyesikia akamshangilia Mungu aliye hai.
The one who has heard could shout to the Lord.
Mtu angemshangilia Mungu aliye hai.
Could shout to the Lord.
Mtu angemshangilia Mungu aliye hai.
Could shout to the living God.
Mtu angemshangilia Mungu aliye hai.
Could shout to the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Isaya 45:1-3.
The book of Isaiah
45:1-3.
45, verse 1 to 3.
Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Amen.
Amen. The Bible says, the Lord said to Cyrus, his chosen one, I have taken hold of your right hand to help you capture nations and remove kings from power. City gates will open for you, not one will stay closed. As I lead you, I will level mountains and break iron bars on bronze gates of cities. I will give you treasures hidden in dark and secret places. Then you will know that I, the Lord God of Israel, I've called you by name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni vita ya kiuchumi.
This is economy battle.
Mwambie jirani ni vita ya kiuchumi.
Tell your neighbor that this is the economy battle.
Mwambie tena ni vita ya kiuchumi. Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Mungu anamwambia nitapita mbele yako,
God tells him that I'll pass before you
nitalegeza viuno vya wafalme
and I will loose the waist of kings,
ili wafungue milango mbele yako, hata milango haitafungwa.
so as they open the gates before you, and the gates won't be closed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye masuala ya uchumi
In economic spheres,
kuna malango ya ulimwengu wa roho, na ukiona umekwama kwenye masuala ya uchumi,
there are the spiritual doors. And if you feel or see you have stuck in economic matters, that there is battle on your doors.
vita ipo kwenye malango yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anasema nitalegeza na viuno vya wafalme.
God says that he will loose the waist of kings.
Unaposikia wafalme,
Once you hear about the kings,
ni mfumo wa utawala wa ulimwengu wa roho
it is the spiritual administrative system
uliotunga sheria
which acted laws
na taratibu na kanuni za kukuzuia usifanikiwe kiuchumi.
and regulations and the principles of limiting you in economic prosperity.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Anasema kuna malango ya shaba,
He says more that there is bronze gates
kuna mapingo ya chuma.
and iron bars.
Haya yote yanakuzuia.
All these step you back.
Kwa hiyo ukienda peke yako lazima ukwame.
So if you go there alone, you must fail.
Na katika majira siku za mwisho
In the season of end of times,
hakuna kuishi vuguvugu.
there is no the issue of living in the middle way.
Lazima uwe ni moto au baridi.
You have to choose whether to be hot or cold.
Kama unamtaka Mungu, mshike Mungu vizuri, maana hii vita ni ya Bwana, si ya kwako.
If you really need God, hold your God properly. Because this battle belongs to God, not you.
Lakini ukiwa vuguvugu,
But if you are not a little hot, you cannot step there.
huwezi ukavuka hapa. Si vita nyepesi.
It's not an easy task.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini Mungu ametuweka hapa
But God who has brought us here so as we get knowledge.
tupate maarifa. Mahali ulipo popote, kwenye taifa lolote, wote tunapita msimu mmoja
Wherever you are, in any nation, we all pass in the same season,
unaoitwa nyakati za mwisho.
which is called the end of time.
Haijalishi upo kwenye taifa tajiri au taifa maskini, tupo msimu mmoja, na huu msimu haubagui mtu,
Regardless you are in the rich nation or poor nation, we are in the same season. And this season does not have segregation.
kila mtu anapita hapo.
Everyone passes there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa nataka tuanze kuingia ndani,
So I just want to go deeper so as you can see deeply.
tuangalie kwa kina kidogo. Pointi inasema ya leo,
The point of today says,
misingi ya uchumi ikiharibika
the foundational basis of economy for destroyed
hutoa nafasi ya ufalme wa giza kupambana na uchumi wako.
provides a chance of that kingdom to fight for your economy matters.
Zaburi 11 mstari wa 3.
Psalm 11:3.
Nitarudia tena.
I repeat,
Misingi ya uchumi ikiharibika
if financial basis or foundations are destroyed,
hutoa nafasi kwa ufalme wa giza
normally provides the chance or opportunity for the dark kingdoms
kupambana na uchumi wako.
to have battle with your economy.
Ndio maana tumeona kwenye kitabu cha Isaya 45
And that's why you have seen in the book of Isaiah 45,
anaelezea ile vita
God explains on the issue of the battle.
na anasema kuna mali zimefichwa kwenye hazina na za siri.
And he says there is a lot of treasures hidden in dark places.
Moja hivyo vyanzo ni misingi yako ya uchumi ikiharibika.
One of the source, it is a financial foundational basis.
Zaburi 11 mstari wa 3.
Psalm 11:3.
Zaburi 11 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Amen.
The Bible says, what can an honest person do when everything crumbles?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anauliza swali hapa kwamba misingi ya uchumi ikiharibika,
God asks here, if financial foundation bases are destroyed,
hata kama ni mwenye haki,
no matter how righteous you are, you have nothing to do.
unakosa cha kufanya. Unakosa cha kufanya.
You have nothing to do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna misingi ya kimataifa ya kiuchumi,
There is financial foundation bases which are international.
kuna misingi ya kitaifa,
Others are foundational bases for nations
kuna misingi ya makabila
and tribes
na ya familia na ya mtu binafsi.
and families as well as individual person.
Hii misingi yote ya kiuchumi inagusa moja kwa moja maisha yako.
All these financial foundational bases touches direct your life.
Kuna mataifa ambayo
There are deep nations which
hawamtaki Mungu aliye hai,
they don't need the living God.
hawamtaki Mungu aliyeziumba mbingu na nchi,
They don't need the God who created heaven and earth.
wanaiabudu miungu migeni.
They worship new gods.
Ujue hiyo misingi imeharibika.
You have to know that those foundation bases are totally destroyed.
Kama unaishi ndani ya hilo taifa,
If you are living in that particular nation, you need God who is the living God.
unamhitaji Mungu aliye hai aguse misingi yako ili upate neema ya Mungu aliye hai.
So as he touches your foundations, so as you get the grace of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23.
The book of Genesis.
Tutasoma na 27, 27, 29.
Genesis, pardon?
Mwanzo 25 mstari wa 23, kisha utaunganisha na Mwanzo 27, 27 hadi 29.
Amen.
Mwanzo 25 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
23,
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Amen.
27, 27 hadi 29.
Genesis 27, 27 to 29.
27, 27 hadi 29 anasema, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani na alaaniwe.